Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Karibu leo katika kipindi chako cha Street Dawa au maswali mtaani. Leo tuko hapa Masjidi Al-Baqiya. Masjidi Al-Baqiya inapatikana huku Mtoni kwa Kindande. Baada tu ya wiki iliyopita kuuliza maswali au swali liloulizwa wiki iliyopita kwa watu mbalimbali, tuliwauliza maswali mbalimbali. Basi leo tena tuko katika kipindi chetu hichi tunauliza, lakini leo swali la leo kwa kuwa wiki iliyopita tuliuliza swali la kuingia chooni, dua ya kuingia chooni tuliuliza na kutoka. Leo tunauliza swali dua ya kuingia msikitini na kutoka. Tunataka tuwapate waswaliji. Ni kweli hao waswaliji ni kweli wanaifahamu dua ya kuingia msikitini na dua ya kutoka msikitini, au wanaingia tu? Kwa hiyo swali letu la leo ndilo hilo, mpenzi mtazamaji. Ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe wa Kishki TV, sambamba na mimi cameraman ninaye Yasini Buko. Yasini Buko, asalamu alaikum. Hali yako bwana? Mzima bwana. Huyu mmoja katika Waislamu ambao wanakusudia kwenda kuswali. Angalia kamera kule baba. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jina lako nani bwana?
Idrisa Kasimu.
Idrisa Kasimu. Bila shaka umechelewa swala dhuhuri, sisi tushaswali hapa.
Ndio.
Unakwenda kuswali.
Ndio.
Swali letu la leo tunauliza, hii ni Kishki TV, tunauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa haupati adhabu. Swali letu la leo tunauliza, hebu tutajie au tusomee dua ya kuingia msikitini na dua ya kutoka msikitini.
Da, sio umenikumbusha si.
Bwana Idrisa, dua ya kuingia msikitini na dua ya kutoka msikitini.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da, nimesahau kidogo shehe.
Umesahau, lakini ndio unaingia hivyo msikitini.
Ndio.
Haya bwana, kwa heri. Inshallah basi tutaendelea kutafuta watu wengine wawili watatu kuhusiana na dua hiyo ya kuingia msikitini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi naitwa Sheikh Masawe bana, natoka Kishki TV. Tuna kipindi kinaitwa Street Dawa, tunauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa upati adhabu. Sawa sawa.
Insha Allah.
Basi swali letu la leo bwana, tuhitaji tu kujua ni ipi dua ya kuingia msikitini na ni ipi dua ya kutoka msikitini. Naam.
Shehe, nimechemka.
Umechemka, lakini ndio umetoka msikitini hivyo na bila shaka uliingia mwanzo. Mnaambia jina nani?
Khalifa.
Khalifa.
Naam.
Haya basi, ndugu Muislamu mpenzi mtazamaji, ndugu yetu anasema amechemka swali hilo. Ngoja tuulize, tutafute tena waumini wengine wawili watatu. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani bwana?
Mumtaz Baruani.
Mumtaz Baruani.
Ndio.
Wewe umetoka kuswali hivi sasa.
Ndio.
Basi swali letu sisi jepesi sana tu. Leo hii ni Kishki TV, ukiulizwa swali ukipatia unapata zawadi, ukikosa au adhibiwe. Swali letu linasema tutajie dua ya kuingia msikitini na dua ya kutoka msikitini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma iftah li abwaba birahmatika. Allahumma iftah li abwaba birahmatika.
Ndio hivyo, lakini kweli inavyosomwa.
Ndivyo ninavyoelewa hivyo. Ndivyo ninavyojua hivyo.
Na ya kutoka?
Allahumma iftah li abwaba bifadlika. Allahumma iftah li abwaba bifadlika.
Mpenzi mtazamaji, huyu kidogo kama anataka kujitahidi lakini ameikosea hii dua. Basi tunakushauri ukaisome vizuri hii dua. Sawa sawa.
Inshallah, inshallah.
Shukran sana. Bado tunaendelea na watazamaji wetu. Mzee, asalamu alaykum. Labda mzee hapa tumuulize swali kidogo. Kidogo mzee, pole.
Na udhuru shekhe, nisamehe shekhe.
Inshallah Mungu akupe afya inshallah. Haya, mzee anasema ana udhuru. Mzee ana udhuru. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Jina lako nani?
Anwari Hamis Kitobo.
Anwari nani? Haya, Anwari, wewe unajua dua ya kuingia msikitini?
Sijajua maustadhi.
Sasa unaingia msikitini wewe kila siku?
Eh,
Sasa unaonaje sasa? Kwa kila siku unaingia msikitini. Sasa hivi umetoka msikitini?
ndio.
Sasa unaingiaje msikitini bila dua ya msikitini? Na ya kutoka je?
Sijui.
Hujui. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, bado tuko hapa Masjidi Al-Baqiya kwa Kindande. Bado tuko hapa tunauliza maswali. Tunauliza maswali na watoto vijana nao wanazunguka zunguka hapa. Bado tunauliza maswali Tuwaulize Waislamu wawili watatu hapa, tupate Waislamu ambao wako hapa msikitini. Hapa tuingie kwa huku. Tuingie kwa huku, utakutana na wengine wanachukua udhu hapa. Wengine wanachukua udhu hapa, tutakutana nao hapa Waislamu, tutauliza swali. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Hali yako?
Yes.
Jina lako nani?
Eh.
Jina lako nani?
Isa.
Isa.
Eh.
Okay, Isa, naomba unitajie dua ya kuingia msikitini. Unisomee.
Ndio. Ndio.
Hebu nisomee dua ya kuingia msikitini wakati unaingia.
Eh.
Unaijua?
Ndio.
Hebu soma.
Ah, ah.
Huyu bwana Isa yeye haelewi dua hiyo. Basi ndivyo hali ilivyo hivi. Sheikh, asalamu alaykum. Hali yako bwana?
Wema mwanavya.
Jina lako nani? Mimi naitwa Abdullahi Masai kutoka Kishki TV katika kipindi cha Street Dawa. Tunauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa haupati adhabu. Nataka dua, tusomee dua ya kuingia msikitini na dua ya kutoka. Maana unachukua udhu hapo unaingia sasa.
Pana sifahamu.
Unafahamu?
Naam.
Da. Lakini ndo unaingia hivyo.
Ndo naingia hivyo.
Bwana. Huyu naye hafahamu, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, basi ndivyo hali ilivyo. Sasa cameraman, sijui tuingie msikitini tukatafute ambao washaingia au unaniambiaje? Maana hafahamu, Hafahamu huyu naye. Mpenzi mtazamaji, msikitini huku kuna watu. Kuna watu hapa ambao wako ndani ya msikiti. Naam, bismillah. Tunaingia ndani ya msikiti huu. Sitaki kuisoma ile dua ili wakaisikia. Kwa hiyo mimi nimesema bismillah. Tunaingia ndani ya msikiti huu tutafute. Ngoja tupatane. Kuna mwingine huyu anatoka hapa kuswali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Karimu Ibrahim.
Sauti kidogo.
Naitwa Abdul Karim Ibrahim.
Abdul Karim Ibrahim.
Naam.
Bila shaka tumekuta ndani ya msikiti.
Naam.
Basi hichi ni kipindi cha Street Dawa na wiki iliyopita tuliuliza swali watu wakajibu, na kila wiki iwe inatokea. Wiki hii tumeona tuje msikiti hapa Masjid Al-Baqiya kwa Kindande tuulize swali moja ambalo la sehemu A na B. Ukipata unapata zawadi, ukikosa basi upate adhabu. Tunataka kujua tu dua ya kuingia msikitini na dua ya kutoka msikitini kutoka kwako. Sauti basi.
Kidogo kwangu imekuwa pasito.
Kwa sauti baba.
Imechemka
Bwana mtu wa pili wasema neno limechemka, kalitumia mtu wa pili huyu. Anasema kidogo kwake kutakuwa pazito na yeye amechemka. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Watu wako kuna assalamu alaikum.
Salaam.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Abdullahi Masawe, hapa tunavyokuhoji kamera iko mbele yako kutoka Kishki TV. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mushi.
Unaitwa Mushi.
Mushi. Moshi.
Moshi. Moshi. Allah Subhanahu wa Ta'ala naona amekupa mtihani wa macho, sio?
Sawa, bila shaka.
Inshallah Mungu inshallah siku moja atatoa mtihani huu. Sema amin inshallah.
Sina shaka.
Inshallah. Basi tutaka kujua tu bila shaka huko ndani ya msikiti tutaka kujua dua ya kuingia msikitini na dua ya kutoka msikitini. Hebu tusomee kidogo. Ukipata unapata zawadi, ukikosa basi.
Ya kuingia. Allahumma ftah li abwaba rahmatika.
Na ya kutoka?
Allahumma inni a'udhu bika. Allahumma inni as'aluka min fadlika.
Naam. Mashaallah, takbir. Allahu akbar. Mnaambia unaitwa Bwana Moshi.
Aiyo, aiyo, aiyo.
Japo inaanza bismillah wassalatu wassalamu.
Naam, naam.
Hebu anza sasa vizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inapoanza ile dua bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid.
Allahumma inni.
Allahumma inni aftah li abwaba rahmatika.
Na ya kutoka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Allahumma inni as'aluka min fadlika.
Allahu akbar. Huyu bwana Moshi yeye Mungu amempa mtihani wa macho. Wale wenye macho mazima wamechemka leo kujibu swali hili, lakini ndugu yetu huyu mashallah tabarakallah amepata swali letu kwa asilimia fulani, amepata swali letu. Bwana wewe umesoma wapi dini?
Nipo hapa mtaani kadhalika na sehemu mbalimbali, moja miongoni mwazo Pongwe kwa Qasim Mafuta.
Pongwe kwa Sheikh Kasim Mafuta ndipo ulikosoma.
Ndio niliwahi kupitia hapo.
Uliwahi kupita pale.
Umesoma kiwango gani?
Takriban miwili mitatu takriban kama sikosei miaka.
Miaka miwili mitatu umesoma pale. Sasa kuna watu wengi tu tena wenye macho yao wanaona, hawajapewa mtihani kama wewe, lakini dua hizi wamechemka na wao wanaingia msikitini kuja kuswali. Unawaambiaje?
Allah atuongoze mimi na wao.
Naam. Na swala zima la elimu
Elimu kuna njia mbalimbali, unaweza kukaa kusikiliza, unaweza kuna memory card hizi na mfano wa hivyo, wanaweza kutafuta ikawa ni sababu ya kuweza kupatikanwa kwa elimu.
kwa elimu. Sasa Bwana Moshi, kawaida ya kipindi chetu hichi huwa tunatoa zawadi kwa mshindi. Sasa wewe mtihani wewe huone hata kidogo?
Mimi sina uoni wowote kabisa.
Huone hata kidogo. Sasa mtihani huu kuna bahasha hapa ambayo imeandikwa Kishki TV. Kwa kawaida yetu ndio tunatoa kwa yule mtu ambaye amepatia swali letu. Hii unaona imeandikwa Kishki TV. Sasa wewe huoni, waloko pembeni hapa wanaona. Labda nimuite mtoto mmoja hapa ili akuthibitishie. Bwana njoo bwana. Njoo wewe. Njoo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Jina lako nani?
Abdurahim Yasin.
Abdurrahim, umeona hii bahasha imeandikwa nini?
Kishki.
Kishki TV. Kishki TV, sawa?
Eh.
Sasa wewe angalia hii bahasha tunaifungua, huwa kawaida lazima tuifungue. Ndani yake ina zawadi. Hii zawadi ni zawadi gani hii?
5,000.
Bei gani?
5,000.
Sema kwa nguvu akusikie bwana.
5,000.
5,000. Bwana Moshi, kwa hiyo zawadi ya leo hii kutoka Kishki TV inakupa shilingi 5,000. Hii hapa naomba upokee kwa niaba ya Kishki TV. Naam, unasemaje juu ya jambo hili?
Jazakumullahu khairan.
Naam.
Allah atulipe kheri.
Ndio.
Na itakuja kufanya kazi. Itakuja kufanya kazi katika maeneo, katika namna ambayo mimi katika maeneo yote Allah ambayo ya kila siku. Kwa hiyo tunamuomba Allah ajalie iwe ni yenye kuendelea. Kwa ufupi ni hivyo.
Shukran sana Bwana Moshi. Huyu ni mmoja. Shukran. Haya, kijana mchukue na umtoe nje. Viatu vyake kamshikia nani? Mchukue. Hapana sehemu na uzoefu. Shukran sana. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, huyo ni ndugu yetu kama unavyomuona Bwana Moshi ambaye Mungu amempa mtihani wa ulemavu wa macho. Lakini alhamdulillah tumeuliza maswali, watu wengi sana wamechemka kujibu swali letu, lakini yeye ameweza kujibu swali letu. Yeye ameweza kujibu swali letu. Labda tuangalie hapa msikitini, basi tuweza kufanya naye mahojiano mawili matatu juu ya waumini. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imamu, kwanza kabisa basi ungejitambulisha jina lako.
Naitwa Omar Rubaha.
Omar Rubaha.
Naam.
Wewe ni mmoja katika maimamu wa msikiti huu.
Tayib.
Shekhe, nadhani unafahamu kipindi chetu hichi cha maswali na majibu mtaani, maswali na majibu mtaani. Na leo basi shekhe, tumeona tuje eneo hili. Sasa tumeuliza swali dogo tu, lakini waumini wengi wamechemka. Tena wenyewe wanakwambia bwana, tumechemka, mimi leo silijui. Swali tulilouliza ni dua tu ya kuingia msikitini na dua ya kutoka msikitini. Lakini mmoja katika waumini wako Bwana Moshi ambaye ni mlemavu wa macho amepata lile swali. Hali hii imamu unaionaje?
Hali si nzuri kwa sababu waumini wengi wanapenda kuswali, lakini kwa bahati mbaya hawajui vizuri mafundisho ya swala. Na tunajitahidi kuanzisha darsa zile za msikitini ndogo ndogo tu, lakini kwa bahati mbaya nao uitiko wao ni mgumu. Swala wanaipenda, lakini uitiko kukaa kwenye madrasa, kukaa katika masomo ni mgumu. Na hii ni hali mbaya kabisa ambayo ndio maana mwanzo nikakwambia hebu njoo kwanza uje msikitini kwetu wafanyie interview hawa ili ujue matatizo ya waumini. Wanapenda kuswali lakini bahati mbaya swala kwao ni ngumu. Na pale ungewauliza sharti tu za swala ingekuwa mtihani mkubwa. So nguzo sharti tu ingekuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo tunaomba mchukue hizi changamoto za kupita misikitini ili waumini wapende kusoma, wajue swala yao, japo swala tu wajifundishe. Kwa hiyo tunaomba mwe mnapita misikitini kuwatoa hamasa hizi, au sasa sisi tutumie juhudi gani za kuwafuata majumbani mwao, kwa sababu swala wanaipenda lakini kuisoma swala kwao limekuwa ni tatizo gumu kabisa.
Sasa imamu, kutokana na kipindi chetu cha leo ambapo umeona tumehoji takriban watu 4 5 kule nje wamechemka, wenyewe wanasema tumechemka.
Ndio nimeona
Wameshindwa kujibu swali. Swali jepesi tu, dua ya kuingia msikitini na dua ya kutoka msikitini. Kwa sababu wengi tumekuta wanaingia na wengine tumekuta wako ndani ya msikiti wanataka kutoka. Kwa hiyo ni swali jepesi tu.
Kwa hii changamoto ya leo ambayo umeiona, vipi sasa utaanza kuongea nao waumini ili waelewe umuhimu wa kusoma dini yao?
Tutaongea nao. Kwa mfano tumetangaza darasa la kusoma hapa Qur'an. Unaona pale mwalimu imamu wangu msaidizi ana mwanafunzi mmoja tu pale anamsomesha. Kwa hiyo ni changamoto ngumu kweli kweli. Tunawatangazia lakini kusoma nao tena kila baada ya swala mwalimu anakuwepo kwa ajili ya kuwafundisha. Swala asubuhi tulianzisha hapa asubuhi na Isha kufundisha zile sharti za swala kwa lugha ya Kiswahili na nguzo za swala kwa lugha ya Kiswahili, japokuwa mtu azijue hata kwa lugha ya Kiswahili, lakini bado ikawa unabaki na waumini wawili watatu, wengine wote wanatoka. Swala wanaipenda lakini kusoma imekuwa ni ngumu.
Basi ni upi usia wako Imam kwa leo?
Usia wangu ni kwamba waumini tupende kusoma, hususan kuijua swala ambayo sisi tunaipenda kuiswali. Swala tunaipenda kuiswali lakini ni ngumu kukaa kujifunza ile swala kuijua vizuri, ili tuswali kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali akisema sallu kama raitumuni usalli.
Naam, Sheikh Omar yeye anatoa usia wake kwamba waumini wapende kusoma, wapende kujifunza dini yao ili wafikie kama pale Mtume aliposema swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi, lakini pia Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, enyi waja wangu, vipi utaniabudu hali ya kuwa unijui? Yani vipi utaniabudu hali ya kuwa unijui? Na wasiwasi shekhe, inaweza ikawa mtu anafunga swala katika takbiratul ihram, Allahu akbar, akawa anasoma tahiyatu hapa, au kwenye tahiyatu akasoma suratul Fatiha.
Yumkin.
Inawezekana kabisa, na imamu anakubaliana na mimi kwamba inawezekana. Kwa hiyo umuhimu wa mashehe mbalimbali kama alivyosema Sheikh Omar, misikitini watu wawe wanafundisha darsa na waumini wajitolee. Jitoleeni jamani waumini kusoma. Mashehe wako hapa, unashuhudia pale yuko shekhe mmoja tu ambaye anafundisha pale dini, anamfundisha muumini mmoja dini, lakini amejitolea muda huu, amekaa hapa, yuko tayari kufundisha dini. Lakini watu wengi ukitoka nje tu watu wako kwenye kijiwe, watu kwenye vijiwe vya kahawa, watu wataki kusoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa humjui? Yeye Mungu mwenyewe anauliza swali hili, vipi utaniabudu hali ya kuwa unijui? Basi mpenzi mtazamaji, wasia wa shekhe kwamba tusome dini yetu, tufundishe dini yetu, na misikiti, maimamu wa misikitini wahakikishe kwamba wanayo nafasi ya kutoa darsa, kufundisha vitabu vidogo vidogo tu, hukumu za udhu, dua za kuingia msikitini, za kuingia chooni, basi vitu vidogo vidogo tu hivi vianzwe kidogo kidogo ili waumini waweze kujifunza dini yao. Basi nikiripoti kutoka hapa katika Masjid Al-Baqi, ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe wa Kishki TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Sheikh, tuko pamoja.
Karibu Sheikh. Shukran.
Asante sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.